Bwana, katika pita pita zangu hapa Benjamin William Mkapa nimefanikiwa kukutana na shabiki wa Yanga nguli Baba Rabiat, mzee wa ahadi. Baba Rabiat, ahadi yako ya mwisho, hebu tukumbushe kwanza ahadi yako ya mwisho, Simba akimfunga Jwaneng Galaxy ulisema utafanya nini?
Naam.
Au wala Simba wakufanya nini?
Mimi nilichungulia mechi nikasema Simba akishinda hii mechi, washabiki wa Simba nikate mashine. Si ndio uliona?
Niliona.
Ni kweli na akili timamu kwa kuwa na uhakika itakuwa hivyo. Mimi nataka niongee kitu, ndugu mwandishi wa habari, napiga mpaka magoti kabisa hivi. Na kumshukuru injinia. Namshukuru injinia baba. Tangu mwaka 50 mimi nimezaliwa mpaka nimefikisha umri huu miaka 74, sijawahi kuona Yanga inakuwa tamu hivi.
Robo finali.
Yanga raha, Yanga ni tamu kuliko kazi yako. Ndugu mwandishi wa habari, Yanga ni tamu kuliko mpaka kazi yako. Yanga ni tamu kuliko mpaka baby wako. Yanga ni tamu. Sisi tuko single lakini Yanga inatubembeleza.
Wewe upo single? Wewe Baba Rabiat lakini.
Yeah. Yanga imekuwa ni tamu.
Umemwacha mkeo?
Mimi nishamwacha mke wangu kisa Yanga.
Yanga.
Yep. Sasa nataka niongee kitu.
Ndio. Kwa nini unaamini Jwaneng leo anashinda mbele ya Simba?
Huyu hapa Botswana.
Ndio.
Kwa kifupi Yanga naweka pembeni. Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, viongozi ngazi za chini na za juu zinapambana kuitangaza nchi. Sasa na mimi nikisema Simba afungwe nitakuwa ni mhujumu uchumi. Ila mimi kama mimi simwombei magoli mengi. Atafungwa goli hili Simba anaingia robo.
Moja. Simba anaingia robo.
Ataingia robo, lakini sio kwa mpira wanaocheza. Ni mimi binafsi nimeamua atafungwa goli hili kwa dua, sio kwa mpira.
Moja.
Anaopiga pira mama.
Atafungwa atashinda. Atafungwa atashinda.
Simba anafunga goli moja tu.
Anafunga.
Anafunga lakini sio manne.
Anafunga goli moja.
Na hapo sio kwa mpira wako. Yani tunampa sisi.
Wanyama lakini wenyewe wanasema kwamba wanafuzu kwa alama kubwa na kufuzu kwa alama nyingi sio kila mtu anaweza. Wakishinda leo wanafuzu kwa alama 9, wakati huo klabu ya Yanga imefuzu kwa alama 8.
Simba anapiga mpira kwa ajili ya mazoea. Simba ishakuwa ina jina kubwa Afrika, lakini ni kama Mr Nice. Mr Nice anaimba nyimbo asifikiki, lakini ana jina kubwa. Diamond ndo Yanga, Simba ndo kama Mr Nice.
Mr. Nice.
Anyway, nataka niongee ukweli. Simba kama Simba kuna Kanuti. Kanuti ni mchezaji mzuri, lakini anawahi kuchoka ubongo. Akitembea haraka haoni goli.
Anachoka akili.
Ehe. Ani maji. Tukija kumwangalia Saido, Saido anakimbia mbio sekunde 5 kashachoka, kijigonga kadondoka.
Umri.
Umri. Chama amezoea kwa Mkapa, nje ya uwanja kwa Mkapa hamna chochote. Huyu kocha wa Simba ni bonge la kocha.
Benchika huyo.
Huyu lakini kakutana na wachezaji ambao kidogo waishaishiwa, lakini kafaulu kuwafundisha makipa. Tukimwangalia Manula anaweka anadaka. Tukiangalia kale kakipa kanadaka.
Ayubu.
Anoka, lakini makipa wa Simba ni sawa sana mkono mmoja wa Diarra anaweka hapa. Anaweka hapa. Nataka niweke hadi.
Ahadi hiyo sasa. Ahadi hiyo.
Nataka niweke hadi.
Alomnyonga Saddam Hussein ashafika.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Naweka hadi.
Ndio.
Naweka
Ile ahadi ya kukatwa mashine sasa umeivunja.
Subiri kwanza niwaambie ni ukweli. Simba kama Simba. Simba kama Simba, wachezaji wa Simba wote. Kuna mchezaji huyu, huyu ndo bonge la mchezaji Kibu Dennis.
Mmoja. Nani huyo? Prosper.
Waliobaki wote tu watewetewe.
Alikuuliza yule.
Tarehe 16 anyway sitaki kuyaongea.
Basi wewe sikumbushe machungu.
Shahati anamjua pia.
Subiri, naweka hadi. Simba akifunga goli zaidi ya 2 hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Ye. Batata mama, batata mama we.
Wanakusikia wana Simba.
Ngoja hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Goli yako no. Simba anashinda goli moja hapa kwa Mkapa. Nawaambieni ukweli.
Akifunga mawili.
Ana mawili Simba.
Ahadi.
Simba akifunga goli 2 hapa kwa Mkapa. Naomba washabiki wa Simba popote utaponiona duniani wanunue mayai visa. Wachukue na viembe, wanipige mayai visa. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano isiingilie.
Basi.
Basi.
Simba jamani, nafikiri mmemsikia Baba Rabiat. Baada ya mchezo mtafanya jambo lenu.
Katika jambo ambalo wala jambo kwambia
Mtafanya jambo lenu. Eh bwana Al Ahly, ndugu Al Ahly. Vipi hao?
klabu ya Misri Mohamed Al Shahat,
Nani?
Jana kilikuwa.
Ahali naweza kumuongelea vizuri. Ahali ni timu kubwa duniani, ina vikombe 12.
klabu ya karne, sema kwanza hivyo.
Tulia kwanza. Ahali mimi kunifunga goli moja najiona bingwa kwa kuwa nacheza sasa. Kama wewe hapo unapigana katoto kadogo, lazima nitajitamba. Ahali inabidi nipige goli 10, lakini kiwango cha Yanga sasa hivi kikubwa.
Sawa sawa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi siumii.
Al Shahat lakini unamjua.
Asante.